Mchezo ya jana, kwa mimi iko benchi, mimi naangalia mpira, mimi nasoma mpira yule ya jana, mpira iko vizuri sana. Mpinzi ya kwanza tukua nafasi nyingi, sasa hakuna chance ya kuscore mapema. Ndio hivyo pale ile timu mpinzi ya pili inachukua so bahati mbili inafunga. Sisi kama mchezaji iko benchi tuangalia, tusome kila vitu iko pale ndani, mwenzake iko pale nafanya vibaya, baadaye wewe na ingia kwenye game wewe unafanya vizuri. Makosa yetu yote ya mpinzi ya kwanza, mpinzi ya pili, kama wachezaji hivi, pindi ya kwanza timu inachukua nafasi nyingi sana ya kufunga magoli. Sasa tumekosa, bahati mbaya ndio football. Tuende pale tuwini ile game, chukue nafasi mingi sana mpinzi ya kwanza ile Namungo mpinzi ya kwanza sicheze tena mpira. Yanga cheza mpira circulation, chance mingi sana. Sasa bahati mbaya ndio sio muda ya kufunga goli. Goli iko na muda yake, ni coming taratibu, baadaye goli inaingia. Na mwalimu anasema tu sasa hivi tuendelea pale, sitoke toke, kae ndani, tutake goli. Sio inatoka kuomba mpira pembeni pembeni, inawezekana wewe unafunga, wewe tangisika ndani pale ya box. Mpira nakuja, wewe unachukua score. Ya pili mwalimu nasema kama hivi, kama mchezaji mwenyewe wewe iko bench, wewe unaangalia makosa ya kwanza, wewe unaangalia makosa ya kwanza timu inafanya kama ile huyu jamaa anakosa goli kama hivi, si wewe unaingia, wewe unafanya vizuri. Sasa game ile ya jana, wewe unajua ile game kila mechi iko na Kiswahili ndio nini, kile game iko na faso yake, kama hivi game nyingine iko hivi, game nyingi tofauti tofauti. Sasa game ya jana ile, kwa tuingia kwenye kipindi za pili pale, kila mtu anakuwa na motivation. Kama mimi hapa jana nakuwa naamini timu game ile pale na Namungo izikani timu nakosa ile game, sababu kipindi za kwanza Namungo sicheza vizuri sana. Yanga anachukua baada ya chance sana ya kufunga, sasa tufanye makosa wafunga magoli. Kipindi za pili ule Namungo sichezi sana, anachukua sio nafasi mbili, anafunga goli yake mbili. Sasa sisi yetu kama mchezaji, baada ya goli mbili inaingia, tuambie sisi tuende tupambane tufuate goli. Wewe unajua kitu vizuri sana concentration. Kama wewe unaangalia mpira, wewe iko kwenye benchi, wewe unakuwa na concentration kama mwenzako nafanya hivi nafanya hivi, si mimi naingia, mimi nafanya hivi nafanya hivi nafanya hivi, ndio hii kitu vizuri sana. Mimi nashukuru sana jana tupate pointi moja, sio mbaya. Sasa hivi tukue na focus. Sisi yetu kama wachezaji iko na focus, tuendelea tuomba Mungu tuchukue ile FA, mambo yote tunaenda poa. Asante. Unajua mambo yote yuko kwenye kitu, mambo yote ya live iko kwenye kitu. Jana mimi nakuwa na motivation ya kufunga goli, ya kuingia pale ya kufunga goli. Mimi nakuwa na motivation sana ile game ya kuingia ya kufunga goli, sababu mimi naangalia mpira hivi, mimi nasoma kwenye bench, milione timu iko na milione timu inapata chance nyingi, sasa tunakosa magoli. Mimi kama Molinga si mimi naingia, mimi nafanya chance moja tu nafunga ndani, hata chance moja tu nafunga ndani. Wewe ulione angalia mpira, hata refa jana anafanya makosa sana sababu ile goli sio offside ya Deon. Sasa ndio football, tuendelee angalia mpira ingine. Baada ya mpira meisha, wewe unajua na mambo ya mchezo ya football, baada ya mechi kila mtu nafanya analizi yake. Kama mimi leo nafanya kosa gani, nafanya kosa gani, kosa gani, kosa gani, game nyingine pale nafanya vizuri. Sasa kitu vizuri ni nini? Sisi yetu kama wachezaji jana kabla ya mechi tukae kikao yetu tuongea. Sasa hivi mambo ya draw nini meisha, tuendelea funga kila mechi, tuenda mbele. Ile mambo ile vitu kama hivi mimi sitaki ongea ile vitu ya washabiki nakupe zawadi na Molinga. Mimi live yangu mimi nakuwa straight basi tu. Mimi najua mambo ya mpira, ile mambo ya washabiki na nini, mimi sitaki ongea hivi, tuangalia mambo. Hakuna tatizo, hakuna tatizo, hakuna tatizo. Focus kwenye game, tuangalia mambo mengine.
Sisi yetu kama wachezaji tukuwe na motivation ya kuwin ile game, sababu ja tufanye draw mbili hivi sasa tuendelea kufunga ile game sasa.